Shughuli zetu za kupanga maendeleo kutokana na umuhimu wa vijana katika maeneo mawili. Kwa idadi yenu, nyie ndio wengi kuliko sisi, lakini pili, nyie ndio wenye maslahi ya muda mrefu na nchi kuliko sisi. Tutaendelea kuwapa kipaumbele cha juu katika mipango yetu ya maendeleo na kumweka kijana at the center of our economic development process. Na niwaahidi kwamba sasa hivi nchi yetu inaingia kwenye mchakato mkubwa mzito wa kuandaa dira ya mwaka 2050, dira ya miaka 25 ijayo. Mchakato huu tutawashirikisha vijana, sio tu kuwasikiliza, lakini hasa muwe sehemu ya mchakato wa kuandika dira ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini la tatu katika hilo, tutaendelea kupanua fursa za uchumi na kijamii kwa vijana kupitia uwekezaji. Njia pekee, yote haya tunazungumzia fursa, lakini muhimu sana tutengeneze fursa za kiuchumi na kijamii ili vijana wawe na shughuli za kufanya za kiuchumi. Hilo ni jambo la msingi sana. Vijana wanatumia mitandao vibaya, lakini kwa kweli tukiwapa shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, mitandao hiyo wataitumia vizuri zaidi ili kueleza yale ambayo wanafanya. Kwa hivyo ni shughuli ambayo serikali tunaendelea kuishughulikia. Na la nne katika hilo, tutaendelea kuwekeza katika elimu, kwa sababu yote haya balozi ameelezea pale umuhimu wa maandalizi. Anasema fursa zipo, changamoto ni nini? Ni maandalizi, na namna nzuri ya kuandaa vijana na taifa kwa ujumla ni katika elimu. Tutaendelea kuwekeza katika elimu, na ndio maana mnafahamu katika kipindi hiki serikali imeratibu zoezi kubwa la kupitia upya sera yetu ya elimu na mitaala.
Event hii inasenda kwa jina la Celebrating the Extraordinary Youth, ambapo kwa Kiswahili tunasema ni tunamsherekea kijana wa tofauti. Kijana wa tofauti ni kijana wa namna gani? Kijana tofauti ni kijana ambaye anafikiria nje ya box. Nipo kwenye uwanja huu wa kazi, lakini nje ya kazi inayofanya kuna kitu kingine nje ya ajira yangu inayofanya ambacho najishughulisha nacho. Kwa hiyo jumuiya hii ya wanafunzi, jumuiya hii ya vijana ambao tuko nao hapa ni vijana ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti. Tuna vijana ambao wengine ni wanafunzi, wengine ni waajiriwa, wengine ni wafanyabiashara, wengine bado ndo kwanza wanajitafuta. Changamoto kubwa inayokabili vijana ni changamoto ya ajira. Sasa kwa sababu kijana unakabiliwa na changamoto ya ajira, lazima ufikirie nje ya box. Asitegemee kama kijana kama mimi lazima niajiriwe ndio niweze kufanya, ndio niweze kujikimu kimaisha, niweze kutegemeza familia yangu au jamii inayonizunguka. Ndio maana kama nilivyoanza kuelezea hapa, tuna vijana ambao wanafanya vitu nje ya box. Kijana umekosa ajira, mazingira yanayokuzunguka kuna fursa zipi? Unazitumiaje? Kukosa ajira pia ni fursa. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe utakavyojitwist kulingana na challenge zinazokuzunguka kwenye jamii yako kuiona kama fursa.
Vijana wa kawaida wako wengi, wamejaa kila mahali. Lengo letu sisi ni kutengeneza vijana wa tofauti, vijana ambao watakuwa na impact kwenye taifa, lakini vijana ambao pia watakuwa na impact kwenye dunia. Uitikio wa vijana umekuwa ni mkubwa, na hii inatuonyesha kwamba vijana kwa sasa wameamka, wanataka mabadiliko, wanataka kujifunza. Lakini kitu ambacho vijana wengi wanakikosa ni extra knowledge au elimu ya ziada. Yaani ukiachilia mbali ile elimu ya darasani, kuna elimu ya ziada ndio ambayo vijana wengi tunaikosa.
Mimi naitwa Dr. Suleiman Haji Suleiman, ni balozi na naibu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa kule New York. Kilichonivutia zaidi katika shughuli ya leo ni kuona kwamba vijana wa kwetu hapa Tanzania wameweza kuongeza wigo wa maendeleo hasa katika suala zima la kujiajiri na kujitegemea katika sekta mbalimbali. Nimeona mundani kuna vijana wamewekeza katika masuala ya kilimo, katika masuala ya teknolojia ICT, lakini vile vile masuala ya biashara, utalii pamoja na uwekezaji, ambalo ni jambo la kufurahisha sana. Badala ya vijana wale miaka 15 iliyopita wengi walikuwa wakitegemea ajira serikalini. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kupongeza hasa kwa serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki kwa vijana kuweza kupata nani msukumo ndani ya serikali, lakini kuwezeshwa na kuweza kuzikamata zile fursa mbalimbali za kiuchumi.